Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia idara ya elimu iliyo chini ya Kurugenzi ya Afya na Huduma za Jamii imefanya mkutano wa wakurugenzi na wakuu wa idara za elimu katika majimbo Katoliki Tanzania, ambapo lengo kuu ni kufanya tathmini juu ya ubora wa elimu unaotolewa na shule za Kanisa Katoliki nchini. Katika mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa Faza Kiakaraba ndani ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mgeni rasmi alikuwa ni Askofu Flavian Matindi Kassala ambaye ni askofu wa Jimbo Katoliki la Geita na mwenyekiti wa idara ya elimu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mbali na mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano huo, pia katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padri Charles Kitima naye alihudhuria, na katika wasaa wake wa kumkaribisha mgeni rasmi aligusia yafuatayo.
Kikao chenu hiki ni muhimu sana katika utume ambao maaskofu wanaigusa jamii kitaifa. Wanakutana na Watanzania kupitia vikao vyenu hivi vya idara ya elimu. Tulishaongea mara nyingi na nadhani na wengine mmeshasoma, imeandikwa mahali mbalimbali kwamba mnamo mwaka 1925 maaskofu kipindi kile katika baraza la wakati huo waliweka kipaumbele, wakasema ili tuweze kuinjilisha Tanzania, unapokuwa na option ya kujenga majengo mawili, kanisa na shule, anza na shule alafu jengo linalofuata liwe kanisa. Ni kwa mtindo huo nchi ya Tanzania mpaka kufikia mwaka 1969, mwaka 70, wakati shule zinataifishwa, Baraza la Maaskofu lilikuwa ni muhimili pekee wenye nguvu ya kutoa elimu ya ngazi zote ukiacha chuo kikuu ikiwa inaongoza. Na zilipotaifishwa, tulitaifishiwa shule za msingi, middle school na sekondari. Sekondari zilikuwa sijui 40 na ngapi, ndio tulikuwa tunaongoza. Shule za misingi wakati ule tulikuwa tunaongoza na tulikuwa na asilimia kubwa zaidi ya shule 1300 na kitu ndio zilitaifishwa. Kwa hivi maamuzi yaliyofanywa mwaka 25 yalitegemea makatibu wa elimu wa majimbo, na kwa kweli walikuwa mkono wa kulia wa kila askofu. Ndipo hapo walipowaandaa Wakatoliki wenye moyo wa kulitumikia kanisa mahalia, wale waliohitimu kwenye hizo shule. Kwa hivi, Mhashamu Baba Askofu, unapokutana na makatibu wako tunaona mwamko mpya ambao tunakuja nao katika karne ya 21, ambapo shule sasa pamoja na kufocus kwenye quality ya elimu ya juu, lakini nadhani ile dhamira yenu ya mwaka 1925 inapaswa kushika kasi kubwa. Tathmini yetu Baba Askofu tuliyofanya, alikuwa ananibrief katibu wiki iliyopita, tumeanza kwenda vizuri sana kwenye shule za chekechea na za misingi mijini, ambapo tunakutana na wazazi wengi ambao hawana namna ya kuwalea watoto isipokuwa kwenye shule zetu. Imekuwa ni nafasi nzuri ya uinjilishaji na tunaonja uchungaji kweli kwenye mashule.
Askofu Kassala katika hotuba yake ya ufunguzi alisisitiza umuhimu wa kutatua changamoto mbalimbali katika kada hiyo ya elimu, hasa kwa shule za Kanisa Katoliki nchini.
Na kwa kawaida kazi ya elimu ni kumwandaa binadamu kujibu changamoto mbalimbali, awe na uwezo huo, kumjengea uwezo kwanza kuyamudu maisha yake mwenyewe, lakini kuyaona maisha ya jamii na changamoto zake Na wakati ambao tunapita. Katika nyakati tulizomo, pengine kumekuwa na woga na inajidhihirisha katika kuzifunua changamoto waziwazi, alafu elimu iweze kuziangalia na kuzijibu, kujibu changamoto hizo. Na ndiyo maana swala hili la kukaa pamoja, kutathmini na kuamua kwa pamoja, je, tunaendelea na mwelekeo tuliokuwa nao au sehemu fulani? Kwa kweli sehemu kubwa ni kuongeza, kuboresha ili changamoto hizo mpya zijifunue. Sisi tunakutana hapa kama sehemu ya Kanisa Katoliki ambalo vile vile ni sehemu ya jumuiya ya ulimwengu. Swala la elimu linazo changamoto ambazo ni za jumla, lakini tunapotaka kutamka kwamba kazi yetu ni vile vile uinjilishaji kupitia kumwelimisha binadamu, mahali fulani tukubali kwamba si ajabu changamoto zetu zikawa nyingi zaidi, kwa sababu kuna hizo za jumla za kila binadamu, alafu tunazo zetu kulingana na mafundisho ya Injili, mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Swala zima la upendo, swala zima la msamaha, swala zima la maadili. Sasa ikafikia mahali hayo mambo yakaonekana si sehemu ya elimu.
Mbali na mada juu ya ubora wa shule za kanisa iliyowasilishwa na mratibu wa elimu ya juu katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Profesa Kalafunja, pia mada mbalimbali kama vile maboresho ya sera na mitaala, changamoto na upungufu wa wanafunzi kidato cha 5 na 6, uboreshaji wa shule na ada pamoja na ufundishaji wa elimu ya dini nazo ziliweza kujadiliwa.